Sisi ni wenyeji wa mbinguni.
Amen.
Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Taanza kwa kufafanua kwamba sisi ni wenyeji wa mbinguni. Natumai kwamba ukiwa mwenyeji wa mahali fulani, hakuna kitu kinachokuogopesha ikiwa wewe ni wa mahali pale.
Yes.
Kama tukisema kwamba sisi ni wenyeji wa hapa Kawangware, tunajua kila kona ya hii sehemu ya Kawangware na tunajua ni wapi tunaweza pita. Ukisikia wao kuna vijana na kuanga hii area, lakini kama wewe ni mwenyeji unajua utapita kona gani ili usikutane nao. Bwana asifiwe.
Amen.
So ukiwa mwenyeji, wewe ni wa pale kabisa kabisa, ambapo sisi ni wenyeji wa mbinguni. Sisi ni wenyeji wa mbinguni sababu tulikuwepo tangu zamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunaona wakati tulikuwa tunachambua kitabu cha Mwanzo, tuliona kwamba nchi ilikuwa ukiwa, yani bila kitu chochote, kumaanisha kwamba mwanadamu alikuwa, lakini hakuwa na ile ufahamu kumuhusu Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kwamba si tulikuwepo tangu zamani na tulikuwa na Baba. So hakuna kitu kinachoweza kutuletea shida ama wasiwasi wowote, manake hicho kinachotuletea wasiwasi kimekuja kikatukuta. Vile nimesema kwamba kama wewe ni mwenyeji wa hapa Kawangware, unajua kila kona na utakayoweza pita, na unajua kama unajuanga vijana wanakuanga pale wale wa kupokonya simu, utajua kuepuka nao. Bwana asifiwe.
Amen.
So kama sisi ni wenyeji wa mbinguni, tulikuwepo tangu zamani na tulikuwa na Baba. Kwa wale naandika, tunaweza sema ya kwamba Mungu hana makao isipokuwa mimi,
Amen.
kwamba mimi ndio makao ya Baba. Mungu hana makao mahali pengine popote isipokuwa mimi. Mungu amefanya makao ndani yangu.
Amen.
Mungu hana makao isipokuwa mimi. Yaani Mungu anakaa ndani yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amefanya makao ndani yetu na Baba ametukuzwa. Sisi ndio huo utukufu.
Yes.
Tukufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati tunamtukuza Baba, hiyo utukufu ni wetu sisi, na sisi ndio huo utukufu. So nimesema ya kwamba Baba ametukuzwa na sisi ndio huo utukufu, kwamba wewe ni utukufu wa Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba sisi ndio utukufu wa Baba, na nimesema ya kwamba si tulikuwepo tangu mwanzo, tangu zamani, na sisi ni wenyeji wa mbinguni. Maandiko inatuambia kwamba kabla hatujaumbwa tumboni mwa mama zetu alitujua. Unaweza ukaandika hiyo. Kabla hatujaumbwa tumboni mwa mama zetu alitujua, kwamba Kristo alitujua kabla hatujazaliwa. Hatujaumbwa tumboni mwa baba zetu, Kristo alitujua. Na sisi tuko kwa makusudi ya Mungu, kwamba hivi mahali tulipo hapa hatuko kimakosa, bali tuko kwa makusudi ya Baba. Maanake yeye ndiye alitujua tangu mwanzo tungali tumboni mwa Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba nimesema mimi nipo kwa makusudi kamili ya Mungu, kwamba kuwepo kwetu hapa si kimakosa, bali ni kwa makusudi ya Baba. Mimi nipo kwa makusudi kamili ya Baba. Mimi sio mgeni kwa Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sio mgeni kwa Baba. Maana yake ni kwamba Kama alinijua tangu ningali tumboni mwa baba. Kwa hivyo ananifahamu vyema kabisa. Maanake alinijua tangu kabla nizaliwe, kabla niumbwe tumboni mwa mama, Mungu alinijua. Kwa hivyo mimi si mgeni kwake kabisa, kwamba mimi ni mwenyeji wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeona kwamba sisi ni wenyeji wa mbinguni na Mungu alitujua kabla tuumbwe tumboni mwa mama zetu. Alitujua tangu zamani. Hapa nasema ya kwamba point nyingine ni kwamba mwenyeji hufanya kila kitu anachotaka kufanya kwa sababu yeye ni mwenyeji. Mwenyeji hufanya kila kitu anachotaka kufanya kwa sababu yeye ni mwenyeji. Vile nilipa mfano wa kwamba hapa Kawangware kama sisi ni wenyeji wa hapa mtaani. So tunaweza tukafanya kitu chochote hapa pasipokuwa na hofu yeyote. Lakini akiwa ni mgeni utashangaa atapita njia gani, ama utaona tu, utamtambua tu kwa sura, unajua tu huyu ni mgeni. Lakini kama ni mwenyeji utajua vile unavyotembea.
Amen.
Yes. Kwamba mwenyeji hufanya kila kitu anachotaka kufanya kwa sababu yeye ni mwenyeji. Pointi nyingine ni kwamba mimi sio mgeni kwa sababu nilikuwepo tangu zamani. Namna ile ile Kristo aliyokuwa nayo alitupa sisi. Kwamba Kristo alipokuwa anaondoka alisema kwamba nawapa uwezo na mamlaka, nawapa ninyi. Kwamba alitupa ile uwezo aliyokuwa nayo. Kwamba nimesema namna ile ile Kristo aliyokuwa nayo alitupa sisi. Alitupa sisi ile namna aliyokuwa nayo, kwamba ile uwezo Kristo aliyokuwa nao alitupa sisi, hivi kwamba hakuna kitu kitakachotutishia ama kitakachotuogopesha sisi. Maanake tunao ile uwezo wa Kristo aliyokuwa nao alituachia sisi, ya kwamba tukaweze kumkanyaga ngee ama yule shetani. Ule uwezo tunao, so hata iweje hakuna kile kitu kitachotuogopesha sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona pana point nyingine ni kwamba mwenyeji hatakiwi kuhangaishwa na mazingira kwa sababu haya yote yalimkuta. Kwamba kama wewe ni mwenyeji hakuna kile kitu kitakacho kuhangaisha, kwa sababu nimesema tulikuwepo tangu zamani. So hizi vitu zingine zinazotokea tu baada ya sisi ni kwamba hizi zinazitukuta tu, na hizo hazipaswi kutuhangaisha kabisa. Kwamba nimesema mwenyeji hatakiwi kuhangaishwa, hatakiwi kuhangaishwa na mazingira kwa sababu haya yote yalimkuta. Kwamba hii mazingira haifai kutuhangaisha, kwamba iwapo umekosa hela mfukoni, hii sio sababu ya kuhangaisha kwamba leo sina namna ama nitafanya nini. Hapana. Jitie nguvu na kuamini ya kwamba hata kama sina hela leo, lakini kesho najua Kristo atafungua njia, nitaweza kupata. Bwana asifiwe.
Amen.
So mazingira siweze kutuhangaisha kwamba labda kuna magonjwa, kuna changamoto za kimaisha. Changamoto zipo kwa mwanadamu yeyote, awe ni mwamini awe si mwamini. Haya yote yako kwa kila mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
So hii changamoto zisiwe sababu za kutuhangaisha. Pana. Kwamba nimesema changamoto ziko tu kwa kila mwanadamu, awe ni mwamini awe si mwamini. Bwana asifiwe.
Amen.
So tunapasa tujitie nguvu na tumwamini Kristo.
Amen.
Point nyingine ni kwamba mwenyeji ana ufahamu ya kuwa yeye alikuweko na Baba tangu zamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenyeji ana ufahamu ya kuwa alikuweko na Baba tangu zamani.
Kwamba tuliona wakati tulikuwa tunachambua hiyo kitabu cha Mwanzo, tuliona kwamba tangu hiyo wakati, tangu zamani Baba alituumba, tulikuwepo na yeye na tulikuwa bila ufahamu wowote kumuhusu. So akawa anatupa ile ufahamu sasa, kumaanisha kwamba tulikuwepo na yeye tangu mwanzo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile Baba hawezi kuhangaizwa na mazingira, hata wewe hupaswi kuhangaizwa na mazingira kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba Mungu hakuna kile kitu kinachoweza kumhangaisha, kwamba iwe ni changamoto za magonjwa, iwe ni challenges zote za kimaisha pale, zile zote haziwezi zikamhangaisha Baba. Nasi tunaambiwa ya kwamba vile Baba alivyo ndivyo sisi tulivyo. Kwa hivyo hata nasi hatupasi kuhangaika kamwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapaswa kwamba tumwamini Kristo kwa utimilifu kabisa. Challenges zote za kimaisha hazipaswi kuwa ndio sababu za kutuhangaisha ama kutupea challenges pale na pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaangalia katika maandiko kitabu cha Wafilipi 3:20. Wafilipi 3:20. Philippians chapter 3 verse 20. Nasema ya kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inakwambia kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kumaanisha kwamba sisi ni wenyeji halisi wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati mtu anasema ati oh, tunaenda mbinguni, huyu mtu anakosea. Hatuendi mbinguni, bali sisi tayari tuko mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa maandiko inatuambia kwamba sisi ni wenyeji wa mbinguni, tumezaliwa humo.
Tumesaliwa humo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. 21 inasema kwamba atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba Kristo ataubadilisha mwili wetu huu, kwamba ataubadilisha mwili wetu huu.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo hata tuwa, maandiko iko wazi kwamba ataubadilisha mwili wetu.
Yeah.
So kuna upendo huo wanasema kwamba ni mapenzi ya Mungu fulani akafa. Hivyo si kweli, hiyo ni uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kwamba Mungu ataubadilisha mwili,
Hatatuua.
hatatuua. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba Mungu ataubadilisha. Kuna tofauti kati ya kubadilisha na kuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba sasa sisi tutabadilishwa tu mwili huu, ndio hiyo inaitwa rapture.
Inaitwa rapture. Sasa hatuwezi kosa rapture.
Asante.
Tunatumaini kabisa.
Tunatumani kabisa.
Yaani tumeingia ndani ya rapture.
Asante.
Yeah.
Tumeingia ndani ya rapture kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba Mungu ataubadilisha mwili wetu. Kwa hivyo mwili huu ni wa unyonge tu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kama ni unyonge, kwa hivyo ndio Kristo atakuja kuubadilisha mwili wetu wa unyonge.
Na hiyo kubadilisha ndio unyakuzi.
Amen.
Hakuna unyakuzi ingine.
Amen. Hakuna unyakuzi mwingine, si ndio?
Yeah.
Ni huo tu kuubadilisha.
Yeah.
Kuna wapendwa huwa wanasema kwamba kutakuja kuwa ati na hiyo rapture. Sasa hiyo unyakuzi kwamba kuna wale wataonyakuliwa na wale wataobaki.
Hapo ule mtu anakosea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba sisi wote ni sehemu ya Mungu, sisi wote ni mwili wa Kristo. Kwa hivyo hakuna vile labda mguu inaweza ikaenda mkono ukabaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenda sehemu zote za mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi wote ni sehemu ya Mungu, sisi wote ni mwili wa Kristo.
Mwamini hawezi kosa kuingia.
Amen. Mwamini hawezi kosa kuingia.
Yuko ndani tayari.
Tayari tuko ndani. Bwana asifiwe.
Yeah. Amen.
Kwamba hivyo ndio Wafilipi na watuambia kwamba huu mwili ni wa unyonge, Kristo atakuja kuubadilisha na kuvitisha vitu vyote chini yake. Kwa hivyo vitu vyote viko chini ya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimesema kwamba kisiwepo kitu chochote cha kututisha. Hizi challenges za maisha ziko chini yetu, maanake Kristo alitupa uwezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuangalie maandiko mengine, kitabu cha Waefeso 2:19. Ephesians chapter 2 verse 19. Waefeso 2:19. Maandiko inasema kwamba basi tangu sasa ninyi si wenyeji wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu.
Sio. Soma vizuri. Si wenye ni si wageni.
Oh, sorry. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu.
Na.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko iko wazi kwamba sisi si wageni kabisa, bali sisi ni wenyeji.
Mm.
Naona kuna tofauti kati ya mgeni na mwenyeji.
Mm.
Kwa hivyo sisi ni wenyeji halisi wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Tayari tuko mbinguni. Amen.
Amen.
Maandiko inaendelea kutuambia kwamba watu wa nyumbani mwake mwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwamba sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu.
Wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba sisi tayari tuko mbinguni, sisi ni wenyeji na sisi ni watu wa nyumbani mwake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mungu ni Baba.
Mungu ndiye baba yetu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba hakuna kitu kinachoitwa kwamba, hakuna kusema kwamba ati tunaenda mbinguni, lakini kwamba sisi tayari tuko mbinguni.
Kwa ufupi ni kwamba hatuna safari ya kwenda mbinguni.
Yes.
Tumesaliwa humo.
Amen.
Amen.
Kwamba hakuna safari ya kwamba ati tuko safarini tunaenda mbinguni.
Yeah.
La. Kwamba sisi tayari tuko mbinguni, tumezaliwa kule na sisi ni watu wa nyumbani mwa Baba. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Kwa hivyo kisiwepo kitu chochote cha kutuhangaisha, vile maandiko imeweza kutuambia kwamba sisi tayari sisi ni wenyeji wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakuna safari yote ya mtu kusema kwamba tunaenda mbinguni, tuko safarini. Hapana, sisi tayari tuko mbinguni na sisi ni wenyeji wa mbinguni, kwamba tulikuwepo na Mungu tangu zamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha mwisho ni Petro wa kwanza 1-4. First Peter chapter 1 verse 4. Waraka wa kwanza wa Petro 1-4. 1:4, sorry, 1:4. Nasema ya kwamba tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba tupate urithi usioharibika. Urithi usioharibika ni kwamba makao yetu yako mbinguni
Ndani ya Kristo.
ndani ya Kristo. Kwamba hapa hakuna kitu chochote kinaweza ifanya ikaweza kuchafuka ama ikaweza kuharibika. Kwamba kitu kikiwa ndani ya Kristo kimetunzwa, kiko mahali pasafi ama mahali very safe place ambapo hakuna kitu chochote kinaweza kukidhuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba maandiko yametuambia tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni. Kwamba hata sisi tumetunzwa kule mbinguni, hakuna kitu chochote kinaweza kutuharibu ama kutuchafua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba maisha yetu yako mbinguni na yamefichwa kule mbinguni, ya kwamba hakuna kitu yote kinaweza kukidhuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hilo ndilo kuwa somo letu la leo, kwamba sisi ni wenyeji wa mbinguni, kwamba hatuko safarini ya kuelekea mbinguni. Ndio ndugu Matthew.
Mm.
Nilikuwa naomba kabla hujahitimisha kwa mwisho kabisa tuunge kwa vipengele vingine vingi zaidi, ili kuwe na mwangaza zaidi.
Yes.
Kwa hiyo kuna Waefeso 2:6. Waefeso 2:6. Tutasoma kwa zote mbili, Kizungu na Kiswahili, ili kuingiza jambo fulani.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo nianze na ya Kiswahili. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Ndio. Ndio.
Kwa Kiswahili amesema ulimwengu wa roho, lakini hebu tusikize ya Kizungu.
Yes.
Anasema and hath raised us up together and made us sit together in heavenly. Anasema made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Kwa hiyo hilo jina ulimwengu wa roho ni sawa na jina mbinguni. Kwa hiyo Kiswahili tunaweza tukasoma hivi: akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika mbingu ama mbinguni katika Kristo Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Efeso 2:6 inasema tumeketishwa mbinguni.
Yes.
Ama unaweza iweka hivi, akatuketisha pamoja naye, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye mbinguni katika Kristo Yesu.
Mbinguni. Amen.
Katika Kristo Yesu. So hiyo Efeso 2:6 inaongelea sisi kukua mbinguni. Inaongelea sisi kukua mbinguni. So kuna hiyo, alafu kuna ingine kidogo tu Wakolosai. Wakolosai. Kuna hiyo Efeso 2:6, alafu Wakolosai 1, Wakolosai 1, natumai tuko pale 13. Nasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Mhm.
Kwa hiyo hapo ufalme unazungumzia mbinguni. Kwa hiyo kwa lugha rahisi naweza tukasema ya kwamba naye alituokoa na katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza mbinguni kwa pendo lake.
Yes. Yes.
Amen. Naona iko wazi kabisa. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake
Ama pia anasema akatuhamisha akatuingiza mbinguni.
mbinguni. Amen.
Alafu nyingine Waebrania
Ibrania.
12, Waebrania 12 Ule mstari wa 22. 12 mstari wa 22. Aha. Anasema hivi. Hebrews chapter 12 verse 22. Anasema bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni. Alafu anasema na mji wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama tulivyojifunza, tunajua kwamba sio kila mahali utakutana na jina na itakuwa inatumika kama kiunganishi.
Ndio.
Wakati mwingine inatumika kama kielezi. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri ambapo na haitumiki kama kiunganishi, lakini inatumika bora zaidi kama kielezi.
Yes. Kielezi.
Kwa hiyo tunaweza tukasoma tukasema, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni ambao ndio mji wa Mungu aliye hai. Anasema Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Yes.
Kwa hiyo tumefika mbinguni,
Yes. Tayari tuko mbinguni.
tuko mbinguni.
Amen.
Aha. Mstari wa 23 anaongezea anasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza.
Amen.
Kwa hiyo wale ambao wako mbinguni ni kanisa la wazaliwa wa kwanza, walioandikwa mbinguni. Aha. Kwa hiyo tumeandikwa kule na tuko kule.
Ndio. Kwa hivyo waliozaliwa wa kwanza walioandikwa kule mbinguni.
Walioandikwa mbinguni, nasema na Mungu mwamuzi wa wote. Kwa pia Mungu ako mbinguni pamoja na sisi.
Ndio. Ndio. Yes.
Na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Ndio.
Kwa hiyo roho za watu wenye haki anazungumzia wale watu wa Agano la Kale. Kwa hiyo wale walioamini kina Abrahamu, kina Yakobo, hao wote. Kwa hiyo sisi wote anajumuisha kusema ya kwamba tumeufikilia Sayuni, mlima wa Mungu, ule mji.
Yes.
Tumefikilia mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni.
Ndio.
Kwa hiyo hayo yanaongezea ama yanapigilia msumari zaidi kwenye hicho tulichojifunza.
Kabisa. Asante sana.
Shukrani.
Kwa hivyo hii tumeona hizi fungu tatu kwamba yenyewe zimepigilia msumari pale kabisa kwamba na zimetoa uthibitisho wa kwamba tayari tuko mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
So hatuko safari ati ya kwenda mbinguni, tayari tuko mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana mtumishi Matthew. Kwa hivyo naomba nitamatisha hapo. Iwapo kuna mtu aliye na kuongezea anaweza akaongezea hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio, naomba kutamatisha hapo. Kristo amewabariki sana.
Amen.